Mbele ambapo mke wa rais Mama Rachel Ruto ametoa wito wa uvumilivu, msamaha wa maridhiano ya kitaifa wakati wa maombi ya kitaifa ya viongozi wa kike ambayo yamefanyika leo jijini Nairobi. Linda Alela ana kina cha taarifa hii.
Nyimbo za sifa, maombi na shangwe vilitawala hafla ya hadhi iliyotangulia maombi ya kitaifa yanayotarajiwa kufanyika kesho Alhamisi, huku viongozi wa kike wakihimiza taifa kukumbatia umoja, amani na maridhiano. Viongozi hawa wakitenga muda maalum kuombea vijana, asasi ya familia, serikali kuu na za kaunti pamoja na watoto kufuatia ongezeko la visa vya watoto kutoweka.
We invite your presence, Holy Spirit, that you may.
Mkutano huu wa wanawake uliwaleta pamoja viongozi wa kike, viongozi wa kidini na wajumbe kutoka sekta mbalimbali katika kuonesha umoja na tafakari, huku ukisisitiza nafasi ya wanawake katika kuendeleza ujenzi wa amani, maridhiano na mshikamano wa kijamii na uongozi wa kitaifa.
This gathering gives an opportunity to all leaders drawn from every political divide to come together in unity of purpose.
Wanawake hao walisherehekea uamuzi wa mahakama wa kutupilia mbali kesi iliyokuwa inalenga kusitisha maombi ya taifa, huku mahakama ikisema matumizi ya fedha za umma katika hafla hii si kinyume cha katiba. Hata hivyo, Mahakama Kuu iliamuru bunge kuweka wazi matumizi yake ya fedha kwa shughuli hii kila mwaka na kuagiza taarifa ya matumizi hayo itolewe kwa umma ndani ya siku 30.
God was already orchestrating a good judgment from the courts to ensure that National Prayer Breakfast is never challenged by such legal hurdles.
Wazungumzaji katika hafla hii akiwemo mama wa taifa Rachel Ruto na balozi mkuu wa Uganda nchini India Profesa Joyce Kikafunda walisisitiza umuhimu wa viongozi kukuza ustahimilivu, unyenyekevu, uwajibikaji na msamaha ili kuimarisha umoja wa kitaifa na kumaliza migawanyiko katika jamii.
And if they lie on you, you must forgive. If they tell things about you, you must forgive. If they try to stop what you are doing, you must forgive.
If you are hungry and you ask God for food, don't bring just like a small saucer. Don't bring a small plate. Bring Rusania. Bring Rusania. Because God will give you food and you will say, what is it?
We need to take time to pray for the month of June and July. We are not new to what is happening in our nation. And we are not new for declarations that have been declared and has gone out there.
Mkutano huu wa wanawake umeweka msingi wa maombi ya taifa ambapo wabunge wa bunge la kitaifa wataungana na seneti katika maombi, majadiliano na tafakari kuhusu uongozi na huduma kwa taifa. Linda Alela, TV47.